Uhali gani mpenzi mtazamaji wa U.S.A Habari TV, I think you are better kwa sababu umeisogelea screen yako nao kwenye studio za U.S.A Habari TV. Leo tupo na Creator Khan another time again. Tunataka tujue mengi kutokana na yeye na creation zake ambazo ana create hapo online, na amekimbiza sana zaidi sana katika ma creator ambao wapo Nyarugusu kwetu camp. Yeah, let's go the vibe, tutamjua zaidi na uhalisia wake na utunzi wake na idea zake nyingi ambazo anazitengeneza sasa hivi, maana zimepanda viral sana na watu wanamfuatilia kiundani zaidi. E bwana, mambo vipi kaka?
Fresh bro.
Watu wanatamani labda wasalimie na neno kidogo la kuanzia kwa mwanzo.
Wanangu wote hi. Mimi naitwa Sajid Khan. I'm glad kuwa hapa. Wategemee mazuri kabisa.
Tegemee mazuri. Now, kwa sasa hivi bado kuna watu baadhi ya mashabiki zako wamesogelea sogelea pale, walitamani labda wangeona kitu kama cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ambacho umeandaa kwenye creation zako sasa hivi, na hizi trending ambazo zina trend hapa za vile vitu vya kipini Epengle.
Sema hivi vitu hivi mwanangu nilikuwa navyo makini sana, si vijana. Sema ni washauri tu vijana ambao wanarukaruka sana. Watulie, hichi sio kipindi kizuri kabisa. Watulie. Huu mchezo kwa mchafu yani, ushakuwa mchafu sana. Kwa hiyo makini sana, lakini pia Mungu muhimu. Kuachana na kinga, maana nimeona sasa hivi kuna kinga mzee zinapostiwa online. Kwa hiyo watulizane, wamuombe Mungu, Mungu atatusaidia mwanangu. Yeah.
Vipi, hujapata idea yoyote labda unaweza ukatengeneza mazingira na wewe utengeneze creation kama ile ambazo kuna baadhi ya ma content creator tunawaona wa nje na hapa wanatengeneza vitu kama hivyo?
Nimeziona na idea zao nimeziona. Sema sasa hivi mimi kuna michakato naifanya, kuna vitu navipangilia vingi na idea zangu nyingi hazijatoka. Kwa sijapata muda wa kuifanyia kazi hili. Sema unajua sio kila kitu mpaka tufanye. Wengine tunawaachia ndugu zetu wanafanya na ma content creator wengine wanafanya. Kwa hiyo sidhani kama nitafanya yote mimi. Yeah.
Tazama kwenye content creator upo, ila wengine wanakuwa kama comedian kwenye content zao, ila za kwako uko serious sana na sana zaidi sana umebase kwenye mapenzi hivi, tofauti na zamani. Imekaaje?
Unajua kama content, tuseme content creator sio mtu anatakiwa kubase sehemu moja. Unaona, mimi nimepiga video aina nyingi sana. Na kila aina nikiipiga inafanya vizuri. So kuna video zinafika muda wake, yani naona kabisa kwangu hapa hizi video zimekuwa yani zinakuwa watu hazina ladha tena. Kwa hiyo najaribu kuleta mfumo mwingine, mtu anione kwenye mfumo mwingine na vitu kama hivyo yani. Yeah.
Mimi sasa kwenye ma content creator ambao wanafuatiliwa, we upo.
Shukrani sana.
Wengine wanasema, wengine wanajiita ma influencer yani, ila wewe umeamua kujiita creator kabisa moja kwa moja.
Kweli kweli.
Kipi ambacho kimekupendeza na hilo jina?
Kwanza nigusie hapo kwenye influencer. Unajua ukiwa content creator unakuwa ni influencer. Ila ukiwa influencer unakuwa sio brand ambassador. Kwa mimi ni influencer pia niseme hivyo. Kwa sababu mimi ni content creator, naonekana, nafuatiliwa, so nina uwezo wa kuinfluence watu. Yeah.
Umechukua brand ambassador ambao ni ya nchi gani labda tuseme?
Kwenye brand ambassador hapo bado, kwa sababu kuwa brand ambassador bro, ni nitakiwa upate mchongo mzito kaka. Upate mchongo mzito kabisa. Lakini ni nakumbuka mwaka jana hapo, miezi ya mwanzoni nilitakiwa niwe brand ambassador, lakini ikawa ngumu. Kama utafuatilia kuna zile video zangu za Betty Challenge za kuhusu simu. Zile video ni moja kati ya video kubwa na najivunia kuzifanya kwa sababu zimenipa mafanikio makubwa. Nashukuru Mungu. Na zile video ndizo zingenifanya mimi niwe brand ambassador. Lakini sasa kulingana na kampuni ambayo ilikuja ilikuwa sio ya hapa nyumbani. Unaona, ilikuwa sio hapa nyumbani na ilinitaka niwe huku ambapo yenyewe ipo. Kwa hiyo ikawa ngumu. Kwa hiyo brand ambassador sikufanikiwa mpaka sasa hivi. Yeah.
Ila when God bless.
Inshallah, inshallah. Yeah.
Okay. Tupo na brother yetu hapa. Hivi kwa nini ni video zako nyingi huwa unatengeneza hautoi sauti? Tofauti na wengine ma content creator wengi, wengine unakuta wanatengeneza na video za sauti, ila za kwako ni zimekuwa tofauti sana, unakuta nyingi hazina sauti.
It's about style. Unajua kila mtu ana style yake. Na mimi nimegundua moja kati ya style ambayo ina nguvu zaidi ni style ya kutokuongea. Na kwa sababu ukiangalia mimi nina video bro za zinazofanya yani zinavyoangaliwa sana na nchi tofauti tofauti. Yaani usiamini hapa mimi nikionyesha hata DM yangu Watu ambao wananitafuta sio hapa karibu, sio wa Tanzania, sio wa Kongo, sio wa Burundi. Asilimia kubwa ni watu wa nje huko. Sasa wale watu wa nje, una mfano unakuta ni Muhindi, Mwarabu, Marekani. Utamwambia Kiswahili kuelewa? No, kwa ndio iko hivyo. Mimi siongei, yani napenda content za kutokuongea kwa sababu ni content ambazo ni international. Unaona bwana, ni international zinafanya vizuri. Ndio maana mimi nikachagua style ya kutokuongea. Naipenda sana na nitaongea, ambao wanataka kunisikiza nitaongea, but sasa hivi acha tupige kwanza kiububu.
Haikuii ugumu labda kwenye utendaji wako kazi pale unapokuwa maeneo ya nyumbani na mazingira yako ambao watu wanakujua kiundani?
Ugumu kwenye kutengeneza video. Ugumu upo kwa sababu asilimia kubwa ya video zangu mimi sitengenezei nyumbani. Nakuwa nipo set huko location, nakuwa niko mbali na nyumbani. Isipokuwa video yangu moja tu ambayo nilitengenezea nyumbani. Nilitengenezea nyumbani kwa kipindi hichi cha Ramadhani. Hiyo tu na nilipost Facebook, hata YouTube ipo.
Ile uliopost Facebook.
Hiyo tu moja la na haikunipa ugumu. Sema ugumu ulikuja kwenye shoot ambayo alikuwa ananishoot, ilikuwa ni mdogo wangu. Lakini nikiwa location kule kuna watu ambao wana uzoefu. So ugumu ulikuwa ni hapo tu.
Naam, na tukizungumzia ile masuala ya aibu aibu nini, unakaribia maeneo ya nyumbani nini, hivyo vitu kama hivyo havikusumbua kweli?
Si kwa mwigizaji kaka tena aibu. Mimi ni mwigizaji kaka. Yaani unajua ukiwa content creator ni mwigizaji. So mambo ya aibu aibu weka kando. Yeah.
Sasa hivi tumekuona upo viral, haujashirikiana na baadhi ya ma content creator ambao tupo nao hapa. Imekuwa tofauti na ma content creator ambao tuko nao, unakuta wanachukua nanili, wapo unique, unakuta kuna baadhi ya content ambayo hakubali kufanya mwenyewe ili atangaze jina lake akiwa hapa. Imekaaje kwako?
Ni vizuri umoja, si unajua? Umoja ni vizuri. Sasa nikasema unajua sometimes unaweza kumchukua mtu kuja kufanya kitu ukiamini atafit. Kwa kazi ambazo nazozifanya mimi, kwanza mimi nina washikaji zangu ambao pia ni ma content creator. Kwa hiyo wale washikaji zangu tu naona inatosha. Kuhusu watu wengine itafikia muda tutakuwa tunaitana. Unajua kila bado anajitafuta, kila mtu anajitafuta kivyake. Hata wenyewe wapo busy. Umeona wenyewe wameniita. Kwa hiyo hata wenyewe wapo busy. So hata mimi nipo busy na issue zangu sasa hivi. Yeah.
Na hizi issue umeanza kama mwaka gani hivi?
Hizi issue nimeanza 2000 na sina muda sana. Sina muda sana, ndio maana namshukuru Mungu. Nianza kama 2024 mwishoni mwishoni. Yeah, shukuru Mungu muda mchache sana lakini mafanikio makubwa. Kulinganisha na namba zangu kwenye mitandao yangu ya kijamii.
YouTube tunakuona na 19 pale.
Kwa 19 sio mchezo bro.
Sio mchezo.
Hichi ni kitu kikubwa, moja kati ya kitu ambacho kila nikiangalia YouTube channel yangu bro, feel happy kabisa.
Sema majaliwa ya Mungu.
Natamani hata kulia ndugu yangu. Yo. Na TikTok account na 100,000 followers.
Instagram like.
Instagram ndo ipo chini kwa sababu Instagram yangu kwanza ilipoteaga na Instagram ya pili ndo hiyo. Namshukuru Mungu videos na numbers kule, japokuwa followers wanapanda taratibu ila tutafika. Na Facebook pia kubwa. Namshukuru Mungu kabisa.
Okay. Bwana, huyo ni Mr. Khan anakuambia yupo kama hivyo. Na vipi tukizungumzia masuala yako ya uigizaji, haujawahi kutamani labda siku moja utengeneze movie kabisa tofauti na short films?
Se movie tumetoa bro kwenye hii channel yangu ya K19. Isipokuwa ile movie yetu brother kutokea changamoto. Tulipost Insta, Facebook, yeah, sorry, tumeipost YouTube kule. Ikatokea changamoto ambayo ilikuwa juu ya uwezo wetu ile movie. Kwa sababu ilitakiwa itoke ni season, tukatoa kipande kimoja tu. Kile kipande tulichokipost kile pale kikatuletea shida kwenye channel. Na unajua mambo ya channel, yani pakiwa longolongo kwenye malipo wanakuwa hawataki kukulipa. Ilibidi ile movie tuishushe. By the way kwenye siku yani ilikuwa na mapokezi mazuri, namshukuru Mungu watu walikubali na walitaka tuendelee. Lakini changamoto zikawa hizo hapo, ikabidi tuishushe kwanza ili tujipange upya. Tukirudi hivi tunarudi moja kwa moja. Movie pia napenda sana. Napenda sana kuigiza movie. Napenda yani.
Na yenyewe ulitengeneza kimya kimya.
Hatujatengeneza kimya kimya, ilikuwa ni movie ya kuongea. Yeah.
Ila ya hapa manyumbani hapa asili.
Hapa hapa nyumbani.
Naam, tukitazama mtazamo wako sasa hivi unatamani labda ungepiga na nani wewe kama wewe, na watazamaji wanatamani kitu kama hicho wajue labda kuna matamanio yako ya moyo, unatamani labda ningekutana na influencer fulani au creator fulani kama mimi hapa kwetu nyumbani, ingeniuia vizuri sana hata kwenye upande wangu wa kutangaza jina.
Kwa hapa nyumbani wapo wengi wanaofanya vizuri, niwape hongera zao, wapo wengi.
Wanaendelea kufanya vizuri. Wowote ule nikikutana naye tukiwa tuna project nitamwambia, nitamshirikisha, akinikubalia tutafanya kazi yoyote ule, yani sichagui yoyote. Yeah, yoyote.
Tofauti na hizi content za love story nini?
Hizi love story, yani nimshirikishe mtu. Sasa hivi kwenye hizi content za love story na mpango wa kufanya na, kwa sababu hizi nazishoot nje na wanangu, alafu mimi nina crew na wanangu, na huyo hapa na wengine kama watatu wako nyumbani. Sasa zile za love nimezipiga peke yangu. Sasa nina mpango wa kuwaleta wanangu. Wanangu pia wanafuatiliwa, wako vizuri kwenye akaunti zao, wako vizuri sana. God ana bless, so nataka niwalete wanangu pia nifanye nao. Kuhusu watu ambao sio wanangu na wengine wengine, it's time, muda utaongea.
Kama mimi hivi.
Inshallah, inshallah.
Ungejaribu kuwa mention baadhi ya wanao kama watatu wanne hivi, kwa sababu mtazamaji naye anasema da, kama kumbe Creator Khan yupo hivi, naweza nikazunguka sehemu fulani nikakutana na mtu kama yeye, unajua inakuwa inatia moyo eh.
Kwa ni wataja hawa wanangu ambao nafanya nao kazi.
Mention baadhi tu kama watatu wanne.
Kuna mwanangu anaitwa Mavo TZ, Mavo the Creator. Sorry, nimeongea jina lake la zamani, alitumii tena, anatumia Mavo the Creator. Na mwanangu anaitwa Double Six the Creator, na mwanangu anaitwa Juma, na mwanangu anaitwa Today, na wengi sana, na wengi sana yani.
Hiyo inakaje kwenye sanaa, unakuta mtu anabadilisha jina.
Yeah.
Kwa mfano mimi zamani nilikuwa Abra_TZ, sasa hivi Mavatiko IM. Hiyo inakaaje kwenye creation? Haishushi na nili mashabiki?
Itategemeana na umebadilishaje career. Yeah, inategemeana umebadilishaje career na unataka hii career iende na jina gani, iende na brand gani ya jina. Ndio inavyokuaga ndugu yangu. Unajua hata kwenye majina pia kuna baraka. Ukiwa na jina moja mwanangu miaka yote autoboy, badilisha jina ndugu yangu. Wewe ushauri wa bure
Kuna wale unakuta wanajiita chui, Simba.
kabisa. Unajiita chui, Simba. Ina depend unaenda sana nyota ya chui, Simba fresh. Hata kama ulikuwa unaitwa Lobonga ukajiita chui, unaenda nyota ya chui bro, unaweza kufika mbali. Yeah.
Sema Creator Khan sio jina ambalo umezaliwa nalo hilo.
Mimi hapa naitwa Sajid. Hilo Khan nililiongeza baadaye. Hiyo creator kwanza ilikuwa haijaja hapo. Sajid ni jina la wazazi, nimepewa na baba na mama.
Jina la Uarabuni hilo, jina la
Mimi kwanza shehe, mimi Muislamu shehe.
alhamdulillah, salamu alaykum.
Alhamdulillah. Wa alaikum salam. Mimi Muislamu
Tupo pamoja katika mfungo wa Ramadhani.
inshallah tunakamilisha. Mimi Muislamu kwa baba na mama. Kwa hiyo nilipewa hilo jina la Kiislamu kabisa, proper la Kiislamu hiyo. Hiyo Khan nimeongeza kwa ajili ya sanaa, nilivyokaa sana. Unajua baada ya kuingia kwenye video, mwanzoni nilikuwa napiga hizi picha tu za kawaida za ubunifu na nini. Nilivyoingia kwenye video ikabidi ni change kuja kwenye Creator Khan. Baada ya kuona kwenye mitandao ya kijamii kina Sajid Khan ni wengi sana kiasi kwamba ukinitafuta kunipata inakuwa ni ngumu kidogo.
Sajid Khan.
Sajid Khan ikabidi niweke Creator Khan. Ya afadhali ukinitafuta unanipata. Bahati nzuri sasa hapo nilikuwa sijapata blue tick Facebook, ikabidi niweke Facebook ndo nikaacha hiyo Sajid Khan. Ndio maana utagundua Facebook ni Sajid Khan tu, lakini kwenye mitandao mingine yote ni Creator Khan. Kwa hiyo Facebook nipata uhakika kwa sababu nina blue tick hivyo. Yeah.
Mtu mkubwa bwana, blue tick zinalipiwa zile bob.
Zile blue tick kuna za kulipia na za kupewa na mtandao wenyewe baada ya kuona unafanyaje vizuri.
Kwa hiyo kwako ulipewa.
Hiyo pale nime
Twende kwenye wazi, wanakuangalia sasa hivi watazamaji wanatamani wajue.
na wenyewe wanataka blue tick.
Kama mimi hapa nataka blue tick sana.
Njoo DM nitakwambia.
Secret ya mafanikio.
Hiyo sio secret, ni issue ambayo ulipo. Wewe njoo nitakupa maelekezo utapata, usiwazi.
Moja mbili tatu nini nakupa account yangu unaifanyia madhambi.
Uhakika. Yeah.
Bwana huyu ni shehe bwana, aweza akakuchukulia account yako. Kwa hiyo ukitaka nili Sajid Khan unamsaka pale Instagram, blue tick zipo bwana. Facebook Sajid Khan, ukiingia kwenye Instagram Creator Khan na YouTube kama hivyo ilivyo yani. Yeah, Sajid Khan tunataka tujue maisha yako ya mahusiano bwana. Unajua waigizaji watu wengi tukiingia kwenye creation, kuna jamaa mmoja aliniambiaga kwamba wasanii wengi huwaga wanakutana na hii changamoto kwenye mahusiano, huwaga wakutana na watu ambao ni wa kweli. Wanafikiriaga kila msanii anayeingia kwenye sanaa ni anaingia tu kwenye michezo, na alivyo kwenye sanaa yake ya michezo, hata kwenye mahusiano yake inaweza ikawa hivyo hivyo. Kwa hiyo kutana na watu ambao wapo kwenye ukweli inakuwa ni vigumu kwenye mahusiano. Vipi kwako? Ndio ipo hivyo hivyo?
Kwa hiyo wanasema waigizaji ni waongo waongo, sio waaminifu.
Sio waaminifu kwenye mahusiano sasa sana.
Wanachiti sana.
Aje mmoja kwanza kutana na mimi, afu aone nitaishije vipi na yeye.
Maana na wewe bado hujaelewa single au married.
Mimi hapa nipo single bro. Mimi nipo single. Married umri huu bro. Miaka 20.
Tunaona humu kwetu hata miaka 15 unajua anatembeza watoto, wanaogopa hivi vitu vilivyokuja Penga.
Hawana malengo. Unakuwa una malengo na maisha. My brother, nisikufiche. Ukioa chini ya miaka 20, unakuwa yani kuna vitu unakuwa hujavielewa hata kwenye maisha bado. Bado sana. At least miaka 25 hapo bro ndo unatakiwa uoe. Hapo maisha unakuwa ushajua, unakuwa ushajipanga, unakuwa hata ushaandaa vitu ambavyo utawarithisha watoto. Unaenda kuoa miaka 20 mwanangu, hata wewe mwenyewe kununua viatu viwili huwezi.
Ila kuna hao wanaosapotiwa na wazazi waliopo outside na humu ndani kwetu Nyarugusu Camp. Unakuta wanasapotiwa na wazazi tu.
Hiyo ni hela yao, ni hela kusapotiwa.
Kusapotiwa na wazazi.
Kaka, nitakiwa mfuko utune. Maisha haya. Haya, nimekufa. Na watoto wangu watasapotiwa nao. Hapo mimi nasapotiwa kwa sababu gani? Mimi nachonga na ninachonga kwa hao watu ndio maana wanisupport. Watoto wangu watawachongea. Bro, utalelewa mzee. Kwa hiyo nitakiwa hakikisha mwanangu una mfuko wako mzuri. Unaenda kuoa mwanangu una hata benki account. Kweli hiyo iko sawa? Na kwa sio kweli ndugu yangu. Kwa hiyo mimi kwenye kuoa bado. Ya, bado kwenye kuoa.
Ila akitokea sister anakaribishwa kwenye uwanda wa moyo wako Creator Khan.
Niwaambie niko free, kwa hiyo wakaribie tu, wasiwe na shida, wasiwe na shida.
Ila watu wache mwezi mtukufu upite.
Mwezi mtukufu afu unanijaribu sana mwanangu.
Unajua kuna vitu fulani ambavyo unavibana bana kulingana na mwezi wetu bwana.
Sasa unajua mwezi wetu mwanangu, mwezi mtukufu, mwezi unatakiwa uishi kwa kumwogopa Mungu sana.
Unajua
Maisha mafupi bro. Tunatakiwa tuabudu sana. Yeah.
ndio chanzo cha ambapo kuna kwenye akaunti yako tunaona kuna vitu fulani hujavipandisha pandisha hivi.
Kuna vitu sijavipandisha na siwezi kuvipandisha. Na ambavyo nimevipandisha tu kwa sababu, lakini haikutakiwa kuvipandisha sasa hivi. Yeah.
Kama wale ambao sasa hivi wanapiga na nili content za mwezi mtukufu Ramadhani, unawapokeaje wewe kama Creator Khan? Wanakosea wako fresh tu?
Sasa content za mwezi mtukufu wa Ramadhani inategemeana ni content gani. Content ambazo sizikubali na hata mimi sizisupport ni zile za kuonyesha kwamba swaumu inakutesa sana. Yani hizo content sio nzuri ndugu yangu. Yani ni kama unasanifu dini ya mwenzako. Alafu wengi wanazofanya hizo unajua ni Wakristo. Mwanangu dini gani?
Mimi nipo Mkristo.
Mwanangu nyie mnatuchafua mwanangu.
Sio wote lakini.
Sio wote. Hongera sana. Ila hao wengine mwanangu wanazingua mwanangu. Yaani wengi wanaofanya hivyo ni Wakristo, wengi kabisa.
Au tuseme ni ambao hawana dini, kwa sababu Wakristo tukiangalia sasa hivi hapo kwenye mwezi na wenyewe wa kufunga ule ambao wanahitaji yani kwa Kwaresma.
Kwaresma ya, ni kweli. Sasa watu waambie wenyewe dini gani? Kwa sababu wanachafua dini za watu.
Kwa sababu ndio wanaotuchanganya wale.
Hao kwa wale sio Wakristo.
Yaani kuna watu wanakuambia mimi sina dini. Sasa unafikiri online anafanyaje? Na unamkuta yeah.
Kweli mwanangu kweli. Kwa hiyo wanazingua. Mimi ni washauri tu ambao wanafanya content za aina ile mnazingua. Haya ni maisha tu. Kuna maisha baada ya content. Bro, tunakufa sisi. Unapokeleaje na Mungu ndugu yangu na msanifu nini? Kwa ibada zake unazichukuliaje?
Ile kufika anakuplayia kwanza na ile content yake pale, content yako ambayo ulifanya.
Dadiki. Jahannam.
Oya, kamata. Bwana.
Motoni imeisha hiyo mwanangu.
Huo ni ushauri.
Sema watubu, watubu ngali mapema, watubu wafanye tauba na nini. Mungu ni anasamehe.
Ni wa kwetu sote.
Mungu ni wa kwetu sote, anasamehe. Mungu hana kinyongo. Sio kama sisi binadamu. Mungu hana kinyongo bro. Ukipata muda wako umefanya madhambi bro, tubu. Yeah.
Bwana, huo ni ushauri kutoka kwa director creator Khan, au nikipenda naweza kumuita Sheikh Sajid.
Sajid.
Jina la Kiarabu hili bwana.
Linawashinda wengi, sio wa kwanza. Linawashinda wengi sana. Ndio maana sometimes nikaweka hiyo Khan. Unajua mimi nikiwa na mashuleni, sehemu za watu wengi wanashindwa sana kutamka Sajid. Wengi sana.
Jina la huko la Mtume sallallahu.
Mwanangu, la Waarabu. Mimi mwenyewe Mwarabu, si mnaona kala hii.
Naona kala natural.
Mashallah.
Bwana, una neno gani la kwa kari kwenye career hii ya vijana sasa hivi wanaokutazama, una kitu gani cha kuwa engage sasa hivi?
Kama sana. Kwenye career yetu ya content creation wakaribie.
Yep.
Kama una ndoto njoo ufanye. Content creation inalipa. Inalipa
Hata mitandao ya kijamii inalipa.
kabisa. Sasa hizo content za sports wapi kazi kwa mitandao? Kwa hiyo waje. Content ni Facebook, TikTok, YouTube, huko ndo sisemi kabisa.
Facebook, TikTok. Kwa hiyo mtu kukosa kazi ni kutaka kwake.
Yaani wewe kama una kazi, sasa mwanangu hauwezi kuja kwenye content na una kipaji. Kwa hiyo ukija kule una kipaji ndugu yangu, utakuwa Nani atakusupport? Kwa hiyo hautaki kuja kuiga, unatakiwa uje kuonyesha kitu ambacho kiko ndani.
Kwenye moyo.
Sasa urahisi uliopo sasa hivi, kila kitu ambacho kinafanyika kwenye maisha kawaida ni content. So chochote kile ambacho unachokifanya utalipwa tu ukiwa una post. Yeah.
Kwa hiyo ikitokea labda nanili content za comedy zote unafanya?
Amna, mi comedy moja kwa moja comedy amna, sifanyi. Yaani moja kwa moja comedy sifanyi. Yeah.
Labda ukutane na mtu mwenye comedy yake pale kwenye crew yako ambao umesema.
Yani labda nifanye na comedian. Mimi nikifanya na comedian kuna mfumo nitampa wa video ambayo nataka nifanye naye. Yaani itakuwa sio moja kwa moja comedian kwa sababu mimi sio comedy, sio comedian mimi. Yeah. Kwa kuna mfumo nitampa wa video zangu. Maana video zangu ni video za kusema za kusisimua. Yaani ukiona unaona kabisa hichi kitu kilikuwa hakiwezekani kimewezekana. Yeah, mimi sifanyi comedy. Yeah.
Ila kwenye crew yako hakuna macomedian labda?
Kwenye crew yangu hamna comedian hata mmoja. Hamna.
Madada wapo ambao wanafanya kazi na maana tunaona pale zile za love story nyingi kuna wadada wapo kwenye crew yako au ni ambao unawachukuaga chukuaga tu unaweka pale?
Sema hilo nitaliongea ikiwa right time nitaliongea hilo. Yeah, hilo nitaliongea ikiwa muda umefikia wa kuliongea.
Ni kitu ambacho unakiandaa.
Kabisa.
Okay.
Maana ni muhimu. Ni muhimu kabisa. Yeah.
Bwana, tulikuwa na Creator Khan muda wote ndani ya U.S.A Habari TV, tumeongea mengi, nafikiri umemcatch up na umemsikiliza. Ila katika maswali ya kumalizia tunataka tujue kwenye mtazamo wako baadaye anajitazama kama nani, na akishajibu hilo nitampa swali jingine la mwisho kabisa la kufunga kipindi hichi. Let's go the vibe. Kwenye maisha ya baadaye ulitamani kuwa nani? Yaani mtazamo wako upoje katika kujitazama wewe kama wewe unatamani kuwa nani labda hapo baadaye kwenye tuseme kama miaka 5 ijayo?
Kwenye career hii ya sanaa au career gani ambayo unazungumzia?
Tuingie kwenye sanaa hapa hapa ambako tupo.
Kwenye miaka ya baadaye, miaka 5, 10, najitazamia kuwa bonge moja mwigizaji mkubwa, bonge moja content creator mkubwa sana. Yeah.
For example, role model wako sasa hivi content creator mkubwa sana duniani nani? Ambao huwa unafuatilia sana. Amkosagi nyote wasanii unajua?
Kweli kweli mwanangu. Mimi nawafuatilia wengi sana duniani huko. Kuna IShowSpeed, sijui unampata yule streamer. Kuna Mr Beast kutokea Marekani. Kuna wa Nigeria nawafuatilia sana. Kuna huyu wanaitwa Skinny Comics nawakubali sana. Wapo wengi sana ambao nawakubali. Nasema majina yametoka.
Yaani unafuatilia watu wengi.
Nawafuatilia wengi sana. Unajua nitakiwa kufuatilia vitu vingi ili kujirenew na nini. Yeah.
Una refresh mind.
Yeah, na kupata vitu vipya na kujijenga na kujua nini kinaendelea. Yeah.
Nikizungumzia kwenye hii hapa, watu wanasemaga nikifanikiwa kuna kitu ambacho nitafanyaga kwa mtu fulani ambayo katika kujitafuta kwako ulikuwa naye na akakusupport au hakukusupport, ila mlikuwa naye mlishikana mkono mpaka pale ulikojipata. Ni nani ambao watazamaji wengine wanatamani kujua sasa hivi? Masikio hapo hapo.
Bonge moja ya swali. Ambayo tulishikana kwenye masuala ya sanaa.
Popote pale.
Maisha yoyote yale.
Yoyote yale, kivyovyote vile.
Mimi nikija kufanikiwa kwanza nitawasaidia ndugu zangu, nitawasaidia marafiki zangu, nitasaidia wale watu ambao niliishi nao kwa uzuri, kwa wema wote nitawasaidia. Yaani haijalishi ni nani. Lakini kuna watu muhimu sana, wale muhimu sana, wale lazima wale matunda yangu bro. Maana mimi nilipotoka kuna watu nyuma yangu walinisupport sana. Yeah, mimi nilipotoka kugumu bro. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi yani sio kinyonge. Yeah.
Naam. Na nyuma yako labda kuna mtu ambaye utamanigi sana kumsupport, yaani ushikane naye mkono mwe kwenye mafanikio yako, lakini ghafla Mungu akampenda zaidi. Ni nani huyo labda unaweza ukataka kumtaga hapo, kummention?
Yeah, Mungu ampenda zaidi alifariki. No, sijawahi kuwa na huyo mtu ambaye nitamani tusapotiane akafariki, hapana.
Au akakukimbia kwenye maisha yako sasa?
Hata hivyo, hata huyo pia sina huyo.
Yaani nyota yako
Mimi ndugu yangu, ukiona kama nina company ya mtu fulani, huyo mtu fulani ujue mwanangu, yani huyo nimemrizia, nimemweka kwenye nafasi ya thamani zaidi. Yani huyo mtu tutafika naye mbali. Nikupe tu mfano kidogo huyu mwanangu ambaye nimekuja naye leo hapa. Huyu mwanangu tumetoka mbali sana huyu mwanangu. Tumetoka mbali sana. Nikupa story yetu, inaweza ikawa ni kipindi kingine. Marvel the Creator, big shout out kwake.
Ni moja kati ya wana ambao tumesapotiana kwenye kila hali, iwe ngumu, iwe yenye furaha, tupo.
Kwa kama ndugu sasa.
Yeah, huyu ni zaidi hata ndugu. Yeah. Kwa ni moja kati ya wana ambao mimi nikija kufanikiwa lazima tushikane bro. Yeah.
Tuende kwenye swali la kumalizia, inaitwaga swali la kuponda muda, Mavo Creator. Ukipenda unaweza ukairekodi na mkaipost pale kwenye Instagram yenu. Yeah. Hii hapa inasema hivi. Utajisikiaje pindi mtu ambaye mnasapotiana na mnaambiana kila kitu na kila hali, lakini ukagundua huyo mtu ndo mtu ambaye anatamani sana na tuseme anakung'atia jino la mwisho, anatamani uanguke kwenye hiyo hankari ambayo uliopo?
Kwamba anaonyesha kujali sana mapambano yangu, kumbe nyuma
Nyuma ya pazia wanasemaga Waswahili.
ananilia rada.
Kulia buyu.
Nitafanyeje nikimjua? Kwanza mimi yani tuseme kwenye huyo mtu kwanza mimi sina. Alafu akiwepo sasa namkataa bro. Kataa speed ya jet. Yes. Namkataa kabisa.
Wale wanaitwaga watu fake.
Hao watu fake bro, yani hao bro ndo unajikuta ufanikiwi kaka. Kumbe kuna mtu anatamani sana mafanikio yako. Ndio maana sometimes tumeshauriwa mafanikio yetu sio ya kuyatangaza sana. Sasa unakuta mara nyingi wale watu ambao wanatufanya sisi tuanguke ni wale wale wa karibu. Unaona bana? Sasa mimi kwenye maisha yangu, yani yoyote ambaye yuko karibu yangu bro, mimi tayari nishamsoma, yani mimi namjua mwanangu. Yani nahakikisha namjua sana sana. Kwa hawezi kuwa hivyo mtu ambaye yuko karibu yangu.
Unakuja kumpa nafasi ushamjua zaidi.
Yani nimempa nafasi, nishamjua sana, ndio nimekuja kumpa nafasi.
Okay.
Yeah.
Bwana alikuwa Creator Khan muda wote na mimi wa kunitaga Mavatiko IM, ulikuwa nami kipindi chote ndani ya U.S.A Habari TV. Usisahau kusubscribe, share na comment. Utakuwa umefanya wanafamilia na wanafamilia, zidisha upendo pale unapo like, unaposhare na comment, ni zaidi ya wanafamilia. Let's go on the vibe na uwe na kipindi chema cha upumzikaji kwako. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Ciao.